Kuajiriwa ili kile ulichonacho kinolewe ni tofauti na kuajiriwa ili upate fedha.
Mm. Alienda kuajiriwa kampuni ya magari.
Yes. Wanafanya, ilikuwa ni kampuni ambayo wanatengeneza hizi inaita nini, motors mbalimbali za mashine mbalimbali.
Ah, ndio.
Walivyoenda kuajiriwa kule, ilimtrigger akawa anajifunza vitu vingi.
Ndio. Mm. Ndio.
Inaitwa apprenticeship.
Ndio.
Apprenticeship ni muda ambao unautumia kujifunza kitu kwa vitendo.
Ndio.
Maana yake unaweza ukaajiriwa mahali kwamba okay, mimi nataka nifanye kazi chini ya mtu, lengo langu mimi nijifunze kile kitu ambacho nikijua mimi ni cha kwangu.
Mm. Ndio.
Ndio maana ya mentorship inakuja kuwa na maana. Alifanya kazi hiyo, akafanya kazi, akawa anapewa hela kidogo sana kwenye kile kazi anafanya.
Mm. Ndio.
Lakini alivyotoka pale akawa na idea naanzia wapi kutokea na kile kitu alichofanya.
Naanzia wapi?
Leo kuna mtu anaitwa Cosmas Maduka, mmoja ya matajiri wakubwa sana wa Nigeria.
Ndio. Ndio.
Yeye hata ameanzisha kampuni lake la magari, haikuwa rahisi.
Mm.
Alienda kufanya kazi kwa anko yake miaka 5 hadi 6, analipwa naira 6, 6 naira, hela ndogo sana ambayo haiwezi kuafford hata maisha yake.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini alikuwa anasema nafanya kwa passion, nauza sana. Yaani magari sina vifaa vile naviuza sana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ninafanya vile ili mimi nije nifanye vile vile kwenye kampuni yangu.